Welcome back to News Desk. Now, Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi has assured tea farmers that the exorbitant rates charged by banks on converting dollar to shilling will be looked into. Now, Linturi, who met farmers and Kenya Tea Development Agency KTDA, has also called on the agency to consider offering some overdraft or tea bonus in January to shield farmers who will be taking their children back to school.
That is robbery with violence. I will intervene. Wakulima watakaa kule wauze majani chai wanunuliwe na dola, wakati banki inaniuzia dola at 127. We cannot allow that to happen. Discuss on how we can leverage on the many dollars we are bringing here so that the banks do not continue fleecing us or fleecing the farmer. Tomba, a few months ago, the president directed me when we were burying the brother of the late, or the brother of the deputy president, that make sure pesa ile inafikia mkulima iongezeke na shilingi 6-7 kwa dola. That's one of the ways we need to seal loopholes pale tunapoteza pesa. Na kuna wengine pia wako na wazazi, wako na watoto wanaenda form 1 sababu mtihani wa class 8 na ingine ya form 4 itatangazwa hiyo Januari. Hapo tutakuwa na burden ya watoto na fees. Tafadhali nataka kuwaomba muangalie vile pia ile pesa mnapeananga, sijui ni advance mnaita mbona mimi bonus ama lugha gani, sijaelewa hii vizuri sana. Muone vile mnaweza rushia watu kwa kitu Januari hii.
Now, Mwea Member of Parliament Mary Maingi has assured